Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: الحكم الثالث من أحكام النفاس البلوغ، يحصل بالحيض ولا يحصل بالنفاس، لأن المرأة لا يمكن أن تحمل حتى تنزل، فيكون حصول البلوغ بالإنزال السابق للحمل.
Naam, qala rahimahullah ta'ala al-hukmu ath-thalithu min al-ahkam allati tata'allaqu بالنفاس. قال رحمه الله تعالى البلوغ نكبالغ، البلوغ نكبالغ kwa maana kufikisha sinu albulughi, ule umri wa kubaligh. Qala rahimahullah ta'ala yahsulu bilhaidhi, huku kubalighi huku kunapatikana kwa hedhi. Kubaligh kwa mwanamke kunapatikana kwa hedhi, wala yahsulu bin nifasi, na wala hakupatikani kwa nifasi. Kwa huu ni utofauti uliopo baina ya hedhi na nini na nifasi. Lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke la yumkinu an tahmila, haiwezekani akashika ujauzito hata tunzila, mpaka ashushe manii. Wayakunu husulu albulughi, hivyo kunakuwa kupatikana kwa kubaligh bil inzali sabiqi lilhamli, ni kwa kule kuteremsha manii kwenye kutangulia ujauzito. Naam, bil inzali sabiqi lilhamli, ni kwa kule kuteremsha manii kwenye kuitangulia mimba. Kwa kubalighi kwake kutakuwa bil inzali na sio bin nifas. Umeelewana vizuri? Naam.
الحكم الرابع. قال رحمه الله تعالى: أن دم الحيض إذا انقطع ثم عاد في العادة فهو حيض يقينا، مثل أن تكون عادتها 8 أيام فترى الحيض 4 أيام ثم ينقطع يومين ثم يعود في السابع والثامن، فهذا العائد حيض يقينا يثبت له أحكام الحيض. وأما دم النفاس إذا انقطع قبل 40 ثم عاد في 40 فهو مشكوك فيه، فيجب عليها أن تصلي وتصوم الفرض المؤقت في وقته، ويحرم عليها ما يحرم على الحائض غير الواجبات، وتقضي بعد طهرها ما فعلته في هذا الدم مما يجب على الحائض قضاؤه. هذا هو المشهور عند الفقهاء من الحنابلة. والصواب أن الدم إذا عاودها في زمن يمكن أن يكون نفاسا فهو نفاس، وإلا فهو حيض، إلا أن يستمر عليها فيكون استحاضة. وهذا قريب مما نقله في المغني عن الإمام مالك حيث قال: وقال مالك رحمه الله تعالى: إن رأت الدم بعد يومين أو 3، يعني من انقطاعه، فهو نفاس، وإلا فهو حيض. وهو مقتضى اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، وليس في الدماء شيء مشكوك فيه بحسب الواقع، ولكن الشك أمر نسبي يختلف فيه الناس بحسب علومهم وأفهامهم، والكتاب والسنة فيهما تبيان كل شيء، ولم يوجب الله سبحانه على أحد أن يصوم مرتين أو يطوف مرتين إلا أن يكون في الأول خلل لا يمكن تداركه إلا بالقضاء. أما حيث فعل العبد ما يقدر عليه من التكليف بحسب استطاعه فقد برئت ذمته، كما قال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وقال: فاتقوا الله ما استطعتم.
Qala rahimahullahu ta'ala al-hukmu ar-rabi' min al-ahkam allati tata'allaqu bin-nifasi, hukumu ya nne miongoni mwa hukumu ambazo zinafungamana na an-nifasi. Qala rahimahullahu ta'ala Anna dama alhaidhi, hakika damu ya hedhi, idha inqata'a, pindi itakapokatika, thumma aada, kisha ikarudi, fil adati, katika ada. Damu ya hedhi pindi itakapokatika kisha ikarudi tena katika ada, fahuwa haidhun yaqina, hiyo ni hedhi kwa yakini kabisa. Ilikuwepo damu ya hedhi ikakatika kisha ikarudi tena katika ada, hiyo itakuwa ni hedhi yaqina, yakini kabisa. Mithil, mfano, an takuna adatuha 8 ayamin, ni kuwa ada yake mwanamke ni siku 8, ndio anaingia hedhi. Ye hedhi anaipata ndani ya siku 8, manake anakaa katika eda ya kupata damu ya hedhi ndani ya siku 8. Fatara alhaidha 4 ayamin, akaona hedhi siku 4. Thumma yanqati'u yawmaini, kisha hedhi hiyo ikakatika siku 2. Thumma yaudu fi sabi'i wa thamini, kisha ikarejea tena hedhi siku ya 7 na siku ya 8. Si tumeelewana vizuri? Qala rahimahullah ta'ala, fahadha al'aidu, hichi ambacho kilichorudi hichi, haidhun yaqina, ni hedhi kiyakini kabisa. Hichi ambacho kilichorudi siku ya 7 na ya 8, hichi ni hedhi, kwa sababu ada yake yeye ni siku 8, ndio huwa anaingia siku 8 miaka yote au miezi yote iliyopita huko nyuma. Lakini mwezi huu kaingia siku 4, damu ikakatika. Siku ya 4 na ya 5 hakuona damu. Siku ya 6 na ya 7, siku ya 5 na ya 6 hakuona damu. Siku ya 7 na ya 8 akaiona tena damu imerudi. Sasa hii damu iliyorudi hii ni hedhi yaqinan, kiyaqini kabisa. Umeelewana vizuri? Yathbutu lahu ahkamu alhaidhi, inathibiti kwa damu hii hukumu, zinathibiti hukumu za hedhi. Wa amma damu nifasi, na ama damu ya nifasi, idha inqata'a qabla al-40, tumeona ghalibu ni siku 40, si ndio? Sasa itakapokatika damu ya nifasi qabla al-40, kabla siku 40, thumma aada fil 40, kisha ikarejea katika siku 40. Tumeelewana vizuri? Fahuwa mashkukun fihi, hii damu hii sasa ni yenye kutiliwa mashaka ndani yake. Fahuwa mashkukun fihi, damu hii ni damu yenye kutiliwa mashaka ndani yake. Siku 40 ndio ghalibu. Yeye ndani ya siku 20 damu ikakatika, siku ya 35 damu ikarudi tena. Sisi tumeelewana vizuri? Maana kuanzia 21, 22 mpaka siku ya 34 palikuwa pakavu kabisa. Siku ya 35 damu imerudi. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa hii damu iliyorudi kuanzia siku ya 35 hii ni mashkukum fihi, ni damu yenye kutiliwa mashaka ndani yake. Fayajibu alaiha, hivi basi inawajibika juu yake, antusallia, kusali, watasuma alfardha, na kufunga faradhi, almuaqqata, faradhi zenye nyakati, fi waqtihi, katika wakati wake. Wayahrumu alaiha, na kinaharamika juu yake huyu mwanamke, ma yahrumu ala alhaidhi, kile ambacho kinaharamika juu ya mwanamke mwenye hedhi, ghaira alwajibati, isipokuwa yale mambo ya wajibu. Sijui tumeelewana vizuri. Wataqdi ba'da tuhriha, na atalipa baada ya tahara yake, ma fa'alathu fi hadha ad-dami, yale ambayo aliyoyafanya katika damu hii atakuja kuyalipa. Tumeelewana vizuri? Hii damu tumesema kuwa ni damu yenye mashaka. Kwa kama ni damu yenye mashaka, yajibu alaiha, inawajibika juu yake kuswali, kwa sababu ni mashaka haya. Kunawajibika juu yake kuswali na kufunga alfardha almuaqqata, yale mambo ya faradhi yenye muda maalumu. Kama ni funga ya faradhi ataifunga na ni wajibu juu yake. Kama ni swala ya faradhi ataiswali na ni wajibu juu yake, kwa sababu damu hii iliyopatikana hapa ni ya mashaka. Si tumeelewana vizuri?
Tuko pamoja eh? Atatekeleza fi waktihi, katika wakati wake. Wa yahrumu alaiha, na yanaharamika juu yake yeye, ma yahrumu ala alhaidhi, yale ambayo kwamba ni haramu juu ya mwanamke mwenye hedhi. Mfano qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani, wama ila dhalika, na mfano wake. Sisi tumeelewana vizuri. Ghaira alwajibati, isipokuwa mambo ya wajibu. Yale mambo ya wajibu yale hayatakuwa haramu juu yake. Kama swala tumeona hapa, nafunga atatekeleza kwa sababu hii ni damu mashkuku yenye mashaka hii. Lakini yale mengine ambayo kwamba siyo ya wajibu, hayo yataendelea kubakia kuwa ni haramu juu yake, kama kukaa msikitini wama ila dhalik. Sisi tumeelewana vizuri, na yakumbuka yale ambayo yalikuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi. Sasa anasema hivi, wataqdi ba'da tuhriha, na atalipa baada ya kutaharika kwake na hiyo damu ambayo ni mashkuku. Ma fa'alatuhu fi hadha ad-dami, yale ambayo aliyoyafanya katika damu hii, mimma yajibu ala alhaidhi qada'uhu, miongoni mwa yale ambayo ni wajibu juu ya mwenye hedhi kuyalipa. Sababu ni damu mashkuku hii, ni damu yenye shaka hii. Hadha huwa almashhuru inda alfuqaha min alhanabila, hii ndiyo kauli mashuhuri kwa mafuqaha wa Hanabila. Wasawabu, na usawa ni kwamba anna dama, hakika damu, idha awadaha, pindi itakapomrejea, fi zamanin, katika muda ambao yumkinu an yakuna nifasan, muda ambao inawezekana damu hiyo kuwa ni nifasi, fa huwa nifasun, basi damu hiyo ni nifasi. Wa illa fa huwa haidhun, na kinyume cha hivyo hiyo itakuwa ni hedhi. Illa an yastamarra alaiha, isipokuwa itakapoendelea juu yake, fayakunu istihadatun, hiyo damu itakuwa ni damu ya ugonjwa. Wa hadha qaribun, na hili ni jambo ambalo kwamba liko karibu, mimma naqalahu fil Mughni, katika yale ambayo ameyanukuu kwenye kitabu Al-Mughni an al-Imam Maliki, kutoka kwa Imam Malik, haithu qala, paliposema waqala Malik, na amesema Malik, in ra'at ad-dama, ikiwa mwanamke ataona damu, baada yaumaini, baada ya siku mbili, au thalatha, au siku tatu, yani min inqita'ihi, tangu kutoka kukatika kwake, fahuwa nifasun, basi damu hiyo ni nifasi. Wa illa fahuwa haidhun, na kinyume cha hivyo itakuwa ni hedhi. Na kitangu ilipokatika akaiona tena damu kwa muda wa siku mbili au siku tatu, akaiona tena damu baada ya kukatika kwake, basi hiyo damu hukumika kuwa ni damu ya nifasi, na kama siyo damu ya nifasi basi hiyo damu ni damu ya hedhi. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala. Wa huwa muqtada ikhtiyari Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na huu ndio muktadha wa machaguzi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Walaysa fi dimai shay'un mashkukun fihi, na hakuna katika damu kitu ambacho ni chenye mashaka, chenye kushakiwa ndani yake, bihasabi alwaqi'i, kulingana na hali halisi. Walakinna shakka amrun nisbiyyun, na lakini shaka ni jambo lenye munasaba, yakhtalifu fihi nnasu, wanatofautiana ndani yake watu, bihasabi ulumihim, kulingana na elimu zao, afhamihim, na fahamu zao. Walkitabu wassunnatu, na kitabu na sunna, fihima, ndani yake hayo mawili, tibyanu kulli shay'in, ndani ya kitabu na sunna kuna ubainifu wa kila kitu. Walam yujibillahu subhana, na wala hakuwajibisha Allah subhana, ala ahadin, juu yoyote, an yasuma marratain, kufunga mara hizo mara mbili, yani afunge ule muda mashkuku aje tena alipe baadaye. Au yatufa marratain, au akatufu mara mbili, atufu ule muda ambao ni mashkuku na baadaye. Illa an yakuna fil awwali, isipokuwa kukiwa katika ile mara ya kwanza, khalalun, kuna kasoro na kuna mwanya ambao la yumkinu tadarukuhu, haiwezekani kuudiriki, illa bilqada, isipokuwa kwa kulipa. Ama haithu fi'l al-abd ma yaqdiru alayhi min at-taklif, ama kwa upande wa kufanya mja yale ambayo anayoyaweza juu yake katika at-taklif, bihasabi istita'ihi, kulingana na uwezo wake, faqad bari'at dhimmatuhu, kwa hakika imetakasika dhimma yake, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu yoyote illa wus'aha, isipokuwa kwa uwezo wake. Waqala, na amesema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile mwezavyo. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam.